Kiwe jina lako. Asanteni waimbaji. Tunaweza kuketi huku tukimshangilia Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia Yesu kwa makofi. Sijasikia makofi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mungu alinisaidia mwezi huu wa tatu nikawa nimetoa hiki kitabu kinaitwa Ijue Nguvu Iliyopo Katika Uimbaji na Muziki. Nimekuja na kopi chache kwa wale watakaohitaji, tunaweza kuonana. Baada ya kusema hayo, nataka tuingie kwenye neno la Mungu ambalo litatufungulia semina yetu ya Pentekoste siku ya leo. Tutakachojifunza katika Pentekoste hii nimekipa kichwa kurejesha nguvu ya Pentekoste. Kurejesha nguvu ya Pentekoste. Kurejesha nguvu ya Pentekoste ndicho ambacho tutakiangalia katika semina hii. Jambo ambalo nataka nianze nalo ni maelezo kwa nini nimewiwa kuongelea hiki kitu. Sijui kama nilieleza hapa mwaka jana, lakini kama nitakuwa narudia basi mtanisamehe. Mwaka wa 2005, wakati wa kupokea mwaka mpya, wakati tuko kwenye maombi na watu kadhaa, nikaonyeshwa maono nikiwa kwenye yale maombi. Kusanyiko kubwa la watu walikuwa wamekusanyika wanaomba, wako kwenye ukumbi, lakini kukawa na kundi, wakawa wako makundi mawili. Kuna kundi ambalo lilikuwa kama huko nyinyi mlikoketi kwenye viti, lakini kukawa na kundi jingine lenyewe liko mbele ya ule ukumbi, tuseme ni kama liko madhabahuni. Sasa nilichokiona kwenye yale maono kilinishtua sana, kwa sababu nilichokiona ni kwamba watu walikuwa bize wanaomba kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Watu walikuwa wana njaa ya kitu fulani kutoka kwa Mungu, hasa wale waliokuwa wamesimama upande huu ambako nyinyi mmeketi, na walikuwa wanaomba kwa bidii isivyo kawaida. Lakini lile kundi lililokuwa upande huu huku, wao walikuwa hawaombi na walikuwa hawajafumba macho. Walichokuwa wanafanya, walikuwa wanakagua kati ya wale wanaoomba, wakiona mtu mmoja ameshukiwa nguvu za Roho Mtakatifu, wanachomoka kama watatu, wanne, watano hivi, wanaenda kwa yule mtu, wanahakikisha hiyo hali ya kujazwa na kufurika na nguvu za Mungu imekata, alafu wanarudi tena. Ikafanyika hivyo mara kadhaa. Nilishangaa sana, nikasema, Mungu, hiki ni kitu gani? Hii ni nini? Sasa kabla hata sijajibiwa kwamba hii maana yake ni nini, na waliokuwa wamesimama huku wengine na wafahamu, Nilikuwa nawafahamu kabisa. Walikuwa wamesimama upande huu huko. Sasa kabla sijajibiwa kwa nini, yani ni nini kinachoendelea, nikasikia naulizwa swali, picha ya kanisa langu iko wapi? Picha ya kanisa langu iko wapi? Likawa swali jingine tena gumu ambalo kwangu nikawa sina. Kumbe kuna picha alionayo Mungu ya kanisa lake. Of course nikaelewa ya kwamba kile alichonionyesha, kwa sababu wale walikuwa ni watu wanaomba, manake ni watu wa kanisa, lakini lile swali ni kama linamaanisha ile picha aliyonayo ukilinganisha na kilichokuwa kinaendelea mahali pale ni vitu viwili tofauti. Baada ya siku chache Mungu akaanza kunieleza kuhusu mambo matano ambayo hayafanyiki vizuri ndani ya kanisa. Yalikuja kwa Kiingereza, 5 mistakes of the church. Na kwa neema ya Mungu mwaka huu nakitoa hicho kitabu, maana niliandika kitabu. Nakitoa kitabu hicho mwaka huu. Yaani Mungu alivyowezesha kutoa hiki, huyu ndio atawazaa wengine wote. Sasa lengo langu sio kueleza hayo mambo ambayo hayafanyiki vizuri, lakini nataka kuweka msingi kwa nini nimekuja na hiki kichwa, kurejesha nguvu ya Pentekoste. Wakati huo nilikuwa Dar es Salaam 2007 nikiwa Kigoma. Maana tangu nilipookoka Mungu aliweka mzigo ndani ya moyo wangu kuomba sana kwa ajili ya kanisa. Kwa nikiwa kwenye yale maombi nikiwa Kigoma, siku moja nikaulizwa kwenye yale maombi ya kwamba where is the power of Pentecost in the church? Nguvu ya Pentekoste iko wapi ndani ya kanisa? Najua nimekuachia maswali mengi na wewe endelea kujiuliza na kuumiza kichwa, na mimi sina majibu, lakini huenda wiki hii tunavyoendelea majibu mengine tutayapata kupitia semina hii. Kiuza, where is the power of Pentecost? Nguvu ya Pentecost iko wapi kanisani? Pale napo nikaelewa kumbe siku ya Pentecost kuna kitu kinaitwa nguvu kiliachiliwa kwa wale waliokuwepo pale ghorofani. Na ikanipeleka kwenye Matendo 1:8 inayosema Yesu wakati anaongea na wafuasi wake akasema, mtapokea nguvu. Na nguvu hiyo ndio yule aliyeniuliza alikuwa anaitafuta, anaiulizia, ndiyo nguvu ya Pentecost. Nguvu hiyo iko wapi ndani ya kanisa? Manake ni kusema kanisa limefika mahali ile nguvu yake inayotarajiwa kuoperate ndani ya kanisa imepungua. Jumbe kama hizi zimeniweka matatani mara nyingi, na mimi siogopi kuingia matatani. Lolote litakalosema about this, I am ready to receive it. Liwe baya liwe zuri, niko tayari kulipokea. Lakini naeleza uzoefu ambavyo katika kumtafuta Mungu, mambo ambayo nimekuwa nikikutana nayo, nguvu ya Pentekoste imepungua ndani ya kanisa. Na muda ungekuwa unanitosha, ningeweza kukueleza, kukuonyesha sababu kwa nini ni sahihi kusema nguvu ya Pentekosti imepungua ndani ya kanisa. Lakini kadri tunavyoendelea kujifunza, tutaweza kuona kwa nini ninaeleza hivi. 2021 nikiwa kwenye maombi tena, nikasikia naambiwa maneno ya kwamba Mungu anapoliangalia kanisa lake kuna ladha fulani anaikosa. Kuna ladha fulani anaikosa. Ukiangalia walokole leo tunavyotukanana mitandaoni, moja kwa moja unaona haya yote ni kwa sababu kuna ladha fulani ndani ya kanisa haipo. Ukiona maanguko yanayoendelea ndani ya kanisa, moja kwa moja yanakuambia kuna kitu kinacholilinda kanisa kimepungua kwa kiwango hicho. Ndiyo maana kuna nguvu nyingine inajaribu kuinfluence minds za watu waweze kufanya mambo yanayofanyika leo, kiasi cha kufika Ukristo leo umekuwa ni tukano huko mtaani. Inafika mahali ni ngumu kumtofautisha ambaye hajaokoka na ambaye ameokoka, mtu wa dini na ambaye ameokoka, mpagani na ambaye ameokoka. Inafika mahali hatuoni hiyo tofauti. Na leo ni jambo la kawaida ndani ya kanisa kuona Mkristo anatetea hoja fulani ambayo haiko sawa na neno la Mungu kwa kutumia falsafa, kwa kutumia philosophy. Anaitetea, anaijengea hoja wakati kimaandiko haiko sawa. Anatumia logic. Ni mambo yamekuwa ya kawaida. Sasa ukiangalia hayo yote ni kwa sababu kuna kitu fulani kimepungua. Wapendwa, nataka niwapitishe taratibu ili kanisa lilikotokea, kanisa la Mungu kwa ujumla, ikiwemo FPCT ambayo leo inaitwa FPCT, tumetoka wapi? Ukisoma historia unagundua ya kwamba ili kanisa la Mungu, ninaposema kanisa la Mungu ninamaanisha the universal church, kanisa kama kanisa, simaanishi tu FPCT. Kanisa la Mungu, hasa tukijifunza kuanzia kanisa la kwanza, lilikuwa na muonekano fulani, lilikuwa na testi fulani, lilikuwa na ladha fulani, lilikuwa na miondoko fulani, lilikuwa na vibe fulani, kanisa la kwanza. Na kwa sababu ya vile lilivyokuwa, ndiyo maana kwa nyakati mbalimbali kanisa hili Liliweza kutikisa falme za giza isivyo kawaida katika ulimwengu ule ambako kanisa lilianzia. Kanisa la kwanza likazaliwa Mashariki ya Kati wakati wa utawala wa Warumi. Mitume walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu, Injili ikaanza kuenea katika maeneo ambayo yalikuwa yanatawaliwa na Warumi yenye tamaduni za kishenzi nyingi tu, mambo ya ulawiti, mambo ya kuoa wake zaidi ya mmoja na vitu vingi vichafu vingi, kuabudu miungu mingi na vitu kama hivyo. Lakini kanisa la kwanza, historia inatuonyesha ndani ya miaka saba, ndani ya miaka saba kanisa lilipofanya kazi, wafalme na serikali zao walianza kutunga sheria za kupiga marufuku mambo ambayo kanisa lilisimama kinyume nayo. Mambo ya ulawiti kwa mfano yalianza kuonekana ni mambo ambayo siyo halali kisheria, baada ya kanisa la kwanza kusimama katika nguvu yake ambayo waliipokea siku ya Pentekoste, wakawaonyesha wanadamu njia iwapasayo kuiendea, wakiwa wanawezeshwa na nguvu hii ambayo walipokea siku ya Pentekoste, wakapindua falme za giza. Ukisoma Matendo sura ya 17 mstari wa 6 inasema, Matendo ya Mitume 17 mstari wa 6, na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Haleluya, haleluya, haleluya! Nasema haleluya, nasema tena haleluya. Kanisa la kwanza, Wakristo wa kwanza walielezewa kama watu walioupindua ulimwengu wa nyakati zile. Waliupindua ulimwengu wa nyakati zile, si kwa sababu walikuwa wanavaa suti kali sana, si kwa sababu walikuwa na ustaarabu mzuri sana kuliko ustaarabu wa nyakati zile katika jamii zile, si kwa sababu ile nyingine iwayo yote, lakini ni baada ya siku ya Pentekosti walipopokea nguvu ya Pentekoste, walipojazwa Roho Mtakatifu, kila kitu kilichowaingia kilibadilisha Utashinda vita yako. Kwa huo ndio utaweza kushinda vita vya wewe kuwa Kaisari. Na ndio historia inatuambia Konstantini ndio akakomesha mateso kwa Wakristo, ingawa ndio akatengeneza ajali nyingine ambapo kanisa likafungishwa ndoa na serikali ya Rumi, na ndio haukupita muda mrefu ikazaliwa Roman Catholic. Ndugu zangu, huwa wanasema wao ndio kanisa la kwanza. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Kanisa la kwanza aliloliacha Yesu lilikuwa ni kanisa la Pentekoste. Roman Catholic imekuja kuzaliwa miaka 300 na ndio ikazaliwa, lakini kabla ya pale kwa karne kama tatu, kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la Pentekoste. Msomage historia wakati mwingine jamani. Kwa hiyo, kwa nguvu ambayo Konstantini aliiona iko ndani ya Ukristo, na alipounganisha na yale maono, ile ndoto, akasema sina namna, na yeye akaamua kuwa Mkristo. Lakini ndio akaenda kufanya hicho alichokifanya. Kanisa na serikali vikawa kitu kimoja. Wafalme wote wa kipindi kile, watawala wa kisiasa wote walikuwa wanabarikiwa kanisani, walikuwa wanasimikwa kanisani. Wakati wa mapinduzi ya sayansi yalipoanza kutokea, wanasayansi walipogundua vitu mbalimbali vya kisayansi, ndio wakaanza kuchallenge mambo ya imani. Maana kipindi kile kanisa lilikuwa na nguvu, lilikuwa linaamua hata shuleni kifundishwe nini. Wanasayansi wakawakosoa kwenye kitu kimojawapo. Kanisa lilikuwa linaamini dunia ni flat kama meza hivi, kiasi kwamba ukitembea kwa umbali mrefu sana unaweza kufika mahali ukatumbukia kwenye shimo ambalo halina mwisho. Na ilikuwa inafundishwa hivyo, watoto wanafundishwa darasani. Sasa wanasayansi walipogundua yale mabinocular, walipoichungulia dunia wakaona dunia ni duara, which is true. Sasa wanasayansi wakainfluence watawala kwanza kwenda kinyume na mambo ya kanisa. Wao wakaja na falsafa kusema mambo ya kanisa ni mambo ambayo ni ya kubuni, ni ya kufikirika, hayawezi kuwa proven scientifically. Ndio hapo ikatokea vitu vya kanisa na vya serikali vikaanza kutenganishwa, kwa kukawa na secularism, halafu na mambo ya kanisa. Ndio leo unasikia mchungaji akiongelea, akikomenti kitu kinachoelekana na mambo ya siasa, wanasiasa wanamwamakia, usichanganye siasa na dini. Shida ilianzia hapo kwenye historia, lakini mwanzoni siasa na kanisa kilikuwa ni kitu kimoja, na kanisa ndio lilikuwa linaamua. Wafalme walikuwa wanatafuta ushauri kwa kanisa, na ndivyo Mungu alivyokusudia ya kwamba wafalme wa dunia watakuja kwako kupata hekima kutoka kwako. Lakini leo si kanisa ndio linaenda kwao. Leo mpaka mnapatanishwa na viongozi wa serikali, watu wa kanisa mnapatanishwa na viongozi wa serikali. Hizo ndio sababu mojawapo ninazosema there is something Haikuwa hivyo. Ni wakati wa kurejesha nguvu ya Pentekoste ndani ya kanisa. Ni wakati wa kurejesha nguvu ya Pentekoste ndani ya kanisa. Katika sura ya 16 ya Matendo ya Mitume, Paulo na Sila walipofungwa gerezani, kwa sababu walikuwa wamebeba hii nguvu tunayosema ni nguvu ya Pentekoste. Wakati walipoingizwa kule gerezani, wameanza kuomba Mungu, wameanza kuomba Mungu. Haikujalisha wako gerezani, wakasema sisi hata kama tuko gerezani bado tunamtambua Mungu ndiye baba yetu anayeweza kutupigania. Wakaanza maombi, wakaanza maombi. Usiku wa manane ulipofika, Roho Mtakatifu akawashtua. Mkiendelea kuomba tu mpaka kukakucha, kijatokea chochote. Iko nguvu katika kusifu na katika muziki. Roho Mtakatifu akawaambia, anzisheni wimbo wa sifa na wa kuabudu. Wakaanza kumsifu Bwana na kumwimbia na kumwabudu, kwa sababu wanamsifu from the place of power. They are carrying the power of Pentecost in them. Ndani yao imo hii nguvu, maana baada ya kukamatwa na kuwekwa gerezani, ile nguvu haikuondoka, ilikuwamo ndani yao. Baada ya kukamatwa na kuingizwa gerezani, yule Roho Mtakatifu aliyekuwa amempokea alikuwa bado yuko ndani yao. Kwa hiyo walipoanza kumsifu kwa nyimbo za kumwadhimisha Bwana, maandiko yanatuambia ikafika wakati kukatokea tetemeko kuu la nchi na kutikisa misingi ya gereza, na vifungo vya Paulo na Sila vikaanza kulegezwa, huku mlinzi anashuhudia kwa macho yake. Yule aliyekuwa amekabidhiwa kuwalinda anaona kwa macho, sio swala la kusimuliwa. Watu walikuwa wanaimba tu, Bwana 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 wa majeshi tunaye, huku minyororo iko huku mikononi na kwenye miguu, Bwana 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 wa majeshi tunaye, Bwana Bwana Bwana. Ghafla ardhi inatetemeka, likatokea tetemeko kuu. Yule askari anashuhudia, na yeye kwa sababu yeye ni askari, hakuna askari unaokufundisha usiogope kufa. Alipoona hali imechanganya namna hiyo, na yeye akashikwa na hofu. Kwanza alikuwa amesinzia, anaamka hivi, anaona milango imeshafunguka, minyororo kwenye mikono ya kina Paulo na Sila imeshakatika. Akataka akavuta upanga ajimalizie kwamba wafungwa wametoka. Paulo na Sila wewe usijiue, wote tuko hapa, hakuna mtu hata mmoja ambaye ametoroka. Cha kwanza, ule ubabe wa kiaskari haupo tena. Cha kwanza alichouliza, na yeye afanyeje ili apate kuokoka? Haleluya, haleluya! Mlinzi wa gereza akaamua kuokoka. Ukisoma mstari wa 33 na 34 hiyo sura ya 16 utaona ha? Akawakaribisha. 32 wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Kwanza ilibidi awachukue awapeleke kwake.
Alikuwa anakaa quarters za hapo hapo gerezani. Akawachukua akawapeleka kwake. Sijui hawa wafungwa wengine aliwafungia kwanza, hatujui. Lakini sisi tunafuatilia habari za huyu. Akawachukua akawapeleka nyumbani kwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao ambayo yeye mwenyewe ndo akawapiga, ikabidi awaoshe. Kisha akabatizwa. Haleluya! Yeye na watu wote wakati huo huo. Kuna cha kusubiri mafundisho ya ubatizo kama mnavyofanyaga leo siku hizi. Hakuna cha kusubiri, sijui mwinjilisti, sijui hapa waga ni nani yuko responsible kufundisha watu mafundisho ya kwanza. Zamu ya mwinjilisti ikapotea siku hiyo. Mtu kashuhudia minyororo inakatika namna hii, anashuhudia mikatale inafunguka, anashuhudia misingi ya gereza inatikisika, milango ya gereza imefunguka yenyewe bila ufunguo. Aligaragara na kusema, Yesu huyu wa hawa jamaa na mimi ninakutaka, mnachotafuta ni nini? Akabatizwa saa ile ile na watu wote waliokuwepo nyumbani mwake. Baada ya kubatizwa, akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Kilichosababisha hayo yatokee haikuwa elimu ya kina Paulo na Sila, haikuwa cheo cha kina Paulo na Sila, isipokuwa ni ile nguvu ya Pentekoste waliokuwa nayo wakina Paulo na Sila, ambao ndio wanasema leo kuna kitu fulani juu ya hilo eneo. Haya, sura ya 19 ya Matendo ya Mitume. Sura ya 19 ya Matendo ya Mitume, baada ya wana wa Skewa. Kwanza kuna matukio mengi pale. Kuna Paulo kuwaombea waliokuwa wameamini wakajazwa Roho Mtakatifu. Alafu kuna Paulo kufanya miujiza mingi na vitu kama hivyo kupita kawaida, kupitia leso na nguo zilizotoka mwilini mwake. Yaani hayo yote yalisababishwa na nguvu waliokuwa wameibeba. Yaani leso ambayo imetoka mwilini mwangu, akienda kuwekewa mgonjwa anapona. Baada ya hapo likapigwa tukio jingine, tukitumia Kiswahili cha leo, likapigwa tukio jingine na wana wa Skewa. Wakamkuta mtu ana mapepo, wakaanza kuyakemea. Walipoyakemea mapepo yakawauliza, hey, huyo Yesu mnayemsema yule tunamjua vizuri, na huyo Paulo mnayemsema hata yeye tunamfahamu vizuri. Naomba tuelezane nini akina nani. Wakachelewa kujibu. Kilichofuata makofi, mateke, chaniwa nguo, pigwa ngumi na kila kitu. Wakakimbia wakiwa uchi. Sasa baada ya tukio hilo kutokea, ukisoma mstari wa 17 mpaka wa 20, lengo langu hasa ni mstari wa 20. Anasema habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani walioko Efeso, hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, manake wakakiri mambo yao, wakaungama wakidhihirisha matendo yao.
Hakuna cha kuwashawishi. Unajua ukimwamini Yesu atakupumzisha na mateso haya. Hakuna cha kueleza eti kushawishiwa, kuvutwa kwa akili kwa kawaida. Unajua wewe kwa mfano kuna injili ambayo wakati mwingine we waste time, unawahubiri ukimpokea Yesu atakupumzisha sijui na vitu gani, sijui utapata nyumba, utapata gari, utapata na nini. Sasa kuna injili ya namna hiyo yani huwezi ukaihubiri. Kwa mfano, nenda Nigeria alafu kawahubiri Bwana atakupa gari, kwa sababu karibu kila mtu ana gari. Sasa mtu, kumbe Yesu anaweza kutoa gari, gari mbona mimi ninalo? Kwa hiyo injili yako itaonekana haina maana, haina chochote. Sasa hawa, yani hapo unajaribu kumshawishi mtu. Sasa hawa wakaingia hofu na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walio wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Wataalamu wa fedha wakizipigia hizi hesabu hizi hela za leo ni mamilioni ya hela, hivyo vitabu vilivyochomwa. Sasa mstari wangu wa 20 niliokuwa na ulenga, Biblia inasema hivi: hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Kwenye tafsiri haya maneno, kwenye tafsiri ya Kigiriki haya maneno kushinda, mwaka jana niliwaeleza neno jingine. Unaposoma neno nguvu kwenye Biblia ina refer vitu gani? Kwa sababu Kiswahili kiko limited na maneno. Kuna nguvu za aina nyingi zinazoelezwa, kuna dimensions za nguvu nyingi zinazoelezwa, lakini Kiswahili kinashindwa kuyotofautisha. Sasa hapa anaposema likazidi kushinda, ametumia neno iskus. Iskus ni aina ya nguvu ambayo hakuna nguvu inaweza ikabishana nayo. Yaani ile nguvu ikiwekwa hadharani, hakuna nguvu nyingine ina uwezo wa kushindana nayo. Kwa neno la Mungu manake lilikuwa linashinda hata kama kuna nguvu zingine pinzani. Likazidi na kushinda kwa nguvu. Nguvu hilo neno nguvu lililotumika pale kwenye Kiingereza ametumia neno mighty, sio power. Sasa mighty ni kratos. Kratos ni nguvu, ni level ya nguvu ambayo yani haiwezi ikapingwa na chochote. Ni ule uwezo na mamlaka ya kuamuru mambo yakatokea mara moja. Ni sawa na tunavyosema rais akitamka kitu, hiyo tayari ni sheria. Huo ndio mfano wa kratos, kwamba ukitamka kitu kwa nguvu hiyo, hiyo ni amri, hakuna atakayeweza kubadilisha. Eliya aliposema mvua haitanyesha kwa muda wa miaka 3 mpaka kwa neno langu, kilichofanya kazi pale ni kratos, kwa sababu walikuwepo manabii wengine, walikuwepo waombaji wengine ambao walikuwa wanamwendea Mungu kumuomba, lakini kratos aliyoachilia Eliya ilikuwa haina namna ya kuibadilisha. Kwa ndio maana mvua haikunyesha miaka yote hiyo mitatu, na baada ya mwaka wa 3 alipotamka tena mvua ikanyesha. Sasa neno la Mungu ni kwa kiwango hicho lilizidi kushinda kwa nguvu.
Ningeweza kuwaonyesha, ningeweza kuwapeleka maeneo mengi, lakini hiyo tu inatosha. Inatosha kukuonyesha ya kwamba jeuri ya kanisa la kwanza haikuwa majengo mazuri. Kwanza kipindi kile hakukuwa hata na majengo. Wakati wa kanisa la kwanza hakukuwa na majengo ya kuabudia isipokuwa lile hekalu la Yerusalemu peke yake. Hawa watu walikuwa wanakutana kwenye familia, kwenye mapango, ndio wanaomba Mungu wakiwa na hizi nguvu za kuamuru kitu kinatokea pale pale. Kwa jeuri ya kanisa la kwanza kupindua falme za giza kwa nyakati zile, it was because walikuwa wameshika zile kanuni za kutembea pamoja na nguvu ya Pentekoste walioipokea siku ya Pentekoste. Na ndiyo maana kama kuna kitu walikazia, ukisoma ile sura ya pili mstari wa 38, Petro anapowajibu wale ndugu, wakati amehubiri maneno, wakati ameongea nao katika nguvu za Pentekoste, ameongea nao akiwa chini ya uweza wa nguvu za Pentekoste. Yale maneno yalikuwa yakiingia kwao, yakifika kwao, yalikuwa hayaendi bure bure, yalikuwa yamebeba kitu. Nataka niwaambie kinachotofautisha Mkristo wa kawaida, Mkristo wa dini na Mkristo wa kawaida ni nguvu uliyoibeba, na sio kuabudu kanisa moja au kuwa na dhehebu moja au kuwa na jina zuri la dhehebu, lakini kinachotofautisha ni nguvu ambayo umeibeba, ili hata unapotamka kitu ile nguvu iende na yale maneno. Kwa hiyo Petro alipokuwa akinena yale maneno yalikuwa yanaenda yana moto, wakajikuta kila mtu ameshika kitambaa anapangusa machozi. Walipochoka kupangusa machozi, mwisho wakamuuliza, tuwaambie tufanyeje sasa? Ndio Petro anawaambia, tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi, na wote mkabatizwe katika jina lake Bwana mpate ondoleo la dhambi, alafu mkapokea na nyinyi hiki kipawa cha Roho Mtakatifu. Anatuonyesha vile ule mkazo ambao walikuwa nao baada ya toba ni kujazwa Roho Mtakatifu kwanza. Ukiendelea sura ya 4 mstari wa 31, wanajazwa tena kanisa la kwanza. Petro mwenyewe alipoitwa baada ya yule muujiza wa yule kiwete, alipoitwa mbele ya ile baraza, maandiko yanasema akijaa Roho Mtakatifu ndio akaanza kuhoji. Kwa hiyo akajazwa tena. Sura ya 6, Stefano akijaa neema na uweza, akijaa neema na uweza, maanake akijaa Roho Mtakatifu. Jeuri ya Wakristo wa kwanza ilikuwa ni kujaa hiyo nguvu.
2026 tayari zimetoka na kusambazwa kwa wateja wote kupitia mfumo wa SMS. Ikiwa umepata kamera yako, piga makofi tatu kwa saa.
Na ndio tunaona katika hiyo sura ya 6, Stefano wakati anapigwa mawe
Namba iliyotumiwa.
kwenye ule mstari wa 50 kuanzia wa 55 na kuendelea, sura ya 6, unaona Roho Mtakatifu anaposhuka juu yake, kwanza sura yake inabadilika, mpaka hata hawa waliokuwa wanampiga wanaona sura yake imebadilika. Alafu ilipobadilika namna hiyo, akawaambia, tazama naona mbingu zimefunguka na Yesu amesimama kwenye kiti cha enzi. Wakati maandiko yanasema Yesu ameketi mkono wa kulia, lakini wakati wa kifo cha Stefano Yesu alisimama kwenye kiti cha enzi. Wataalamu wa Biblia wanasema kwa nini Yesu alionekana amesimama? Alisimama ili akakutane na Sauli wa Tarso kwenye sura ya 9. Hello?
Akaambiwa nenda kwenye nyumba fulani, kuna mtu atakuja kuambia cha kufanya. Anania akatokewa, akaambiwa nenda, kuna mtu nimekutana naye, kamwambia hivi na hivi na hivi. Anania anapofika kwa Sauli anamwambia upate kuona tena na ukajazwe Roho Mtakatifu. Yaani kanisa la kwanza, cha kwanza ukiamini lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Sura ya 19, Paulo anapoenda kule Efeso anauliza wale walioamini, mlijazwa Roho Mtakatifu, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Kwenye ile mistari ya kwanza sura ya 19, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema hata kusikia hatujasikia. Kwa nini? Unajua hawa walihubiriwa na Apolo. Apolo alikuwa hajui mambo mengine, ila alikuwa mzuri katika kuwashawishi watu. Kwa Apolo alikuwa hajui mambo ya Roho Mtakatifu, akawahubiria hawa watu wakaokoka, wakaamini. Lakini Paulo anapokuja anauliza, cha kwanza mimi kuamini kwenu hakunitishi, mlijazwa Roho Mtakatifu mlipoamini? Kwa nini? Kanisa la kwanza lilijua jeuri ya sisi kuweza kushinda na kuexist kwenye huu ulimwengu ni hii nguvu ambayo Yesu alisema kwenye Matendo 1:8, mtapokea akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa ndio maana kanisa la kwanza liliweka mkazo. Sasa kwa nyakati zetu unakuta kwamba mkazo wa mambo ya nguvu za Mungu ni kama umepungua sana, na tunachokifanya zaidi tunakuwa wataalamu wa kuchambua hivi hivi pale kweli, yaani tunapoteza muda kwa hivi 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 kweli, yaani badala ya kutafuta nguvu wale wanaoidhihirisha. Mimi nimesema sifanyi hiyo kazi. Kama mnataka kuendelea kujadili watu wanaotembea na nguvu za Mungu, basi na mimi tegemeeni kuanza kunijadili. Mtegemee kuanza kunijadili. Ila kama utanielewa kwenye semina hii, maana Bwana amekusudia watu hapa itaachiliwa nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Kuna nguvu ya Mungu itaachiliwa kwenye semina hizi. Ninapomalizia, Mungu atadhihirisha nguvu yake kwa namna ya ajabu mahali hapa, ili wale wasioamini waone kwa macho yao na kile ninachowaelekeza waweze kukifanya kwa uaminifu. Ninachojaribu kusema, we need power. Tunahitaji nguvu. Hicho ndicho, yaani kwa maneno machache, tunachohitaji ni nguvu. Kama kanisa, waimbaji mnahitaji nguvu, wanamuziki mnahitaji nguvu. Ndiyo, hizo skills ni kweli zinahitajika, lakini zaidi ya hizo skills, you need power. You need power. You need power. You need the power of the Holy Spirit. Ili hata unapopiga hivyo vitu, kuna siku ile nguvu ikikukamata, kuna kitu utakipiga, hakuna mwalimu alishawahi kufundisha, na tukikwambia kirudie huwezi, maana kimeshuka kutoka mbinguni. Wamama mnahitaji nguvu, wababa mnahitaji nguvu, vijana wa kike na wa kiume mnahitaji nguvu, vijana wa kike mnahitaji nguvu. Binti mmoja kule kwetu akavamiwa na kijana anaenda kwenye mkesha, wakati anaimba pambio akamvizia mahali fulani, akataka kumbaka. Alipomkamata namna hii, binti kwa sababu ana nguvu ya Mungu akasema, katika jina la Yesu na amuru hiyo nuru yako ife kuanzia leo mpaka Ah, kumbe ni wewe, piga magoti. Ameshaokoka hapo sasa. Akamwekea mikono binti, ngoma ikarudi pale pale. You need power. You need power. You need power. You need the power. You need the power of Pentecost. Ili utembee kwa ujasiri katika dunia hii, you need power. Unahitaji nguvu. Yesu wa Nazareti. Eti leo binti unakuta anakwambia, unajua pasta, hata ungekuwa wewe, yale mazingira, hata ungekuwa wewe, toka hapo usiniambie mimi hivi. You are powerless. Huna nguvu ya Mungu. Eti hata ungekuwa wewe usingechomoka kwenye huo mtego. Nguvu ya Mungu iko juu ya vyote. Ikiwepo mitego yote utachomoka. Ikiwepo mitego yote utachomoa. Ikiwepo hakuna mtego utakunasa, maana yenyewe iko kwa ajili ya kuhakikisha wewe uko salama. Naomba tusimame tumalizie kwa hapo jioni ya leo. Tunachohitaji ni nguvu. Tunachohitaji ni nguvu. We need to restore the power of the Holy Ghost, the power of Pentecost. Tunahitaji kurejesha nguvu ya Pentekoste kwenye maisha yetu. Tunahitaji kurejesha nguvu ya Pentekoste kwenye maisha yetu. Ifike mahali kwa sababu ya kutembea na hii nguvu, hata kama uko sokoni bado haijalishi unaimba wimbo wa kuabudu au hauimbi. Wengine wao wanafikiri ili nguvu ya Mungu ishuke ni lazima kwanza wimbo wa kuabudu uimbwe. Mnasemaje eti nyimbo za kuvuta uwepo? Mnauvuta kutokea wapi? Yaani mliuachaje mpaka ukaenda mbali? Sasa eti mnataka muuvute. Acheni huo upuuzi kuanzia sasa. Acheni hizo habari kuanzia sasa. Inatakiwa, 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 inatakiwa.